Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Sasa tuangalie kijana ni nani? Kijana ni nani? Kijana ni nani? Naenda hatua kwa hatua. Kulingana na tafsiri ya kimataifa. Tafsiri ya kimataifa inaitwa international definition ya kijana, inasema hivi: kijana ni mtu yeyote mwenye umri wa miaka 15 hadi 24. Hiyo ni international definition. Tafsiri ya kimataifa inatafsiri kijana ni mtu yeyote mwenye umri wa miaka 15 hadi ngapi? 24. Sasa Tanzania, sisi Tanzania, kwa kuzingatia ile sera ya maendeleo ya vijana Tanzania mwaka 2007, sera ya Tanzania inayohusu masuala ya vijana inatafsiri kijana ni watu wote wenye umri wa miaka 15 hadi 35. Na ninyi ndio mliopo hapa. Kwa hapa sizungumzi na wazee, nazungumza na vijana ambao mko hapo miaka 15 hadi mingapi? 35. Kwa hiyo Tanzania tunapozungumzia kijana tunamzungumzia mtu mwenye umri wa miaka 15 hadi 35. Hata hivyo, wako watu wanaoitwa vijana watu wazima. Vijana watu wazima ni wale wenye umri wa kuanzia miaka 36 mpaka 45. Ndio wanaitwa vijana watu wazima. Mchungaji wenu yuko humo, palishiweka wenu yuko humo. Hawa wanaitwa vijana watu wazima. Kwa hiyo mimi mkazo wangu nimeweka kwa vijana zaidi, nimeweka kwa vijana wa miaka 15 hadi 35, lakini wakati huo huo nitazungumza mambo mengine yanayohusu vijana wenye umri wa miaka 36 mpaka 45. Kulingana na wapa data kwanza mfahamu. Kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka jana wa 2022 katika nchi yetu ya Tanzania, vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 ni asilimia 19.2. Asilimia 10 na ngapi? 19.2. Na vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35 ni asilimia 34.5. Na watu wenye umri chini ya miaka 15 ni asilimia 42.8. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba idadi kubwa ya watu Tanzania wana umri au umri mdogo. Kwa hiyo Tanzania hii tunayoishi, idadi kubwa ni watu wenye umri mdogo. Ukichukua asilimia ya wale walio chini ya miaka 15 ambao ni kama 42.8, na ukichukua asilimia 34.5 ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35, tunapata asilimia 70 na ngapi? 77. Maana yake asilimia 77 ya watu wote wa Tanzania ni watu wa umri mdogo. Kwa hiyo asilimia 22 point ndio tunazungumzia wazee na vijana watu wazima wako hapa. Mnaweza kuona taifa hili lina idadi kubwa ya watoto na vijana wa umri wa miaka 15 hadi 35. Sasa kipindi cha ujana ni kipindi gani? Sasa ndo naanza kuzungumza na ninyi sawa sawa. Kipindi cha ujana ni kipindi gani? Kipindi cha ujana ni kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito tunasema transition period. Yaani hutaendelea kuwa kijana milele. Upo kijana kwa muda tu. Leo ni kijana, kesho utakuwa mzee. Kwa hiyo vijana mfahamu kwamba ujana ni kipindi cha mpito, ni kipindi kinachopita. Hutaendelea kuwa kijana maisha. Kama kipindi cha ujana ni cha mpito, maana yake lazima utumie ujana wako sawa sawa. Na ukiangalia miaka 15 mpaka miaka 45, kijana huyu mbichi na kijana mtu mzima, una miaka 30 tu ya kutengeneza maisha yako. Miaka 30 tu. Yaani katika kuishi kwako duniani una miaka 30 tu ya kuyatengeneza maisha yako au kuyaharibu. Miaka 30 tu. Mchungaji, ni muda mfupi sana. Muda mfupi sana. Kwa hiyo usijisahau ukajiona ni kijana, ukafanya mambo unavyotaka, ukasahau kujipanga, ukasahau kwamba ujana ni kipindi cha mpito. Wazazi wanakuhudumia, wazazi wanakusaidia, lakini ujue kesho utakuwa na maisha yako wewe. Leo uko na wazazi, kesho utakuwa mwenyewe. Leo wazazi wanakusaidia, kesho utajisaidia mwenyewe. Vijana tunaelewana hapo? Wengi wenu hapa inawezekana mko chini ya malezi ya wazazi, bado mnaishi na wazazi wenu. Lakini kuishi na wazazi wenu leo haimaanishi mtaendelea kuishi nao milele. Kuna wakati utakuwa na maisha yako wewe kama wewe. Huu ni wakati wa kutumia hiyo fursa vizuri, wakati wazazi wana nguvu, wazazi wana uwezo, walezi wana nguvu, walezi wanakusaidia. Ndio wakati wa kuutumia vizuri kujenga misingi ya maisha yako. Usipoteze hiyo fursa. Ukitaka kujua kwamba ujana ni kipindi cha mpito, soma Zaburi ya 37 mstari wa 25a. Hebu mmoja asome Zaburi ya 37 mstari wa 25a. Hebu mmoja asome ujue kwamba ujana ni kipindi cha mpito. Mmoja asome tafadhali. Kijana, nataka msome wenyewe, hata kama Biblia yako iko kwenye simu, njoo soma. Yes, yes. Hebu njoo kwenye mic.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee.
Basi soma tena.
Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Amen.
Amen. Kwani we ni mzee? Okay. Huyo ni Suleiman. Anatambua kwamba kuna wakati nilikuwa kijana, sasa ni nini? Ni mzee. Hutabaki kuwa kijana binti.
Hutabaki kuwa kijana wewe, kijana wa kiume. Kuna wakati wa uzee, lakini kumbuka, uzee bora unategemea ujana bora. Uzee bora unategemea nini? Ujana, unavyoishi sasa. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kukua kwa akili, kukua kwa kuona fursa mbalimbali katika maisha. Kipindi cha ujana ni wakati ambapo kila mmoja anatafuta lengo la maisha. Kila mtu ana ndoto nyingi hapa. Anataka kuwa na Prado, ndoto nyingi ziko hapa. Anataka kuwa na gorofa, ndoto nyingi ziko hapa. Nataka mwanamume mfupi, ndoto hizo ziko hapa. Nataka mwanamke portable, hizo ndoto zipo hapa. Nataka kuwa engineer, hizo ndoto zipo hapa. Nataka ndoto nyingi, ndio wakati wa ndoto nyingi. Wakati wa ujana ni kipindi cha ndoto nyingi. Mtu anatafuta malengo ya maisha yake. Lakini kumbuka, wakati wa ujana ni wakati wa kufanya maamuzi. Sema maamuzi. Maamuzi ya msingi. Sema maamuzi ya msingi ya maisha.